Hivi juzi au siku kama mbili au tatu zimepita, kulikuwa na semina ya watumishi wa Mungu ambayo iliandaliwa ikiwa chini ya Harrison Mwakyembe. Walikuwa wakizungumzia ni namna gani ya kuweza kupambana na ushoga. Na wewe ni miongoni mwa watu ambao ulihudhuria kwenye semina hiyo. Hebu tuambie, kuna mambo mengi yamezungumzwa na vitu vingi na njia nyingi ambazo zimegundulika zinazosemekana kwamba zinasababisha kuongezeka kwa ushoga hapa nchini. Semina hiyo kwako na pengine kwa wengine, wewe ukiwa kama kiongozi wa watumishi wa Mungu, mitume na manabii, imeleta fundisho gani kwenu watumishi wa Mungu? Lakini pili, imeongeza chachu ipi ya kuhakikisha kwamba tunapambana na masuala ya ushoga hapa nchini?
Swali zuri sana na nimeshukuru umeniuliza. Ile semina nilihudhuria pale ilikuwa ni nzuri. Kwanza nipongeze, wazo ni zuri sana la kupingana na ushoga. Ni wazo zuri sana ambalo kwa ushauri wangu sio Mwakyembe anayetakiwa kusimamia hilo kama Mwakyembe, ila serikali ishirikiane na watumishi wa Mungu. Yaani serikali isikae pembeni. Serikali ishirikiane na viongozi wa dini katika kampeni hii, kwa sababu takwimu zilisomwa pale na idadi ya mashoga iliorodheshwa pale na wasagaji, research nyingi zilifanywa za kutosha, vifaa vile sijui spray za kuongeza hormone zilitolewa pale zikaonekana. Sasa hili ni janga la taifa. Kwa kanisa, misikiti na viongozi wa serikali tuungane pamoja kwenye kampeni hii ili kunusuru kizazi hichi. Lakini pia tufate utaratibu, kwa sababu mapungufu ndiyoona kwenye semina ile, japokuwa ilikuwa ni nzuri, nafikiria utaratibu haukufuatwa. Narudi kwenye pointi yangu. Haya mabaraza yana nguvu sana. Tuna TEC hii ya Wakatoliki, tuna CCT ya Waprotestant, tuna CPCT ya wa Pentekoste, kuna baraza la lingine ya wasio wa Hindu wa nani. Sasa katika hili tusiwe na udini, tuungane wote kwa pamoja, lakini tushirikiane na serikali kupiga vita ushoga na usagaji, kwa sababu inaonekana hii ni ajenda ya watu wa magharibi. Hapa serikali lazima ijipambanue kwamba na yenyewe haikubaliani na ushoga na usagaji, kwa viongozi kujitokeza na kuzungumza na wawape tu ukweli, yani wazungumze tu ukweli na hayo mataifa yanayokubaliana na mambo hayo, kwamba tuko tayari kushirikiana na nyinyi katika kukopeshana, kusaidiana, lakini kwa masharti haya ya kutuvunjia heshima ya utu wetu, hatutakubali hata misaada yenu. Leo nilikuwa naangalia hata clip juzi, ile ilikuwa ni South Africa, ilikuwa klabu kubwa, kulikuwa hakuna mwanamke hata mmoja, wamejaa mashoga tupu. Kwa nini wanahimiza kampeni zao hizi za kishoga hasa katika bara la Afrika, mataifa ya Afrika? Kwa sijajua ajenda gani wanakuwa nayo hapo, lakini ninachokiamini ni kwamba wanatuingizia utamaduni ambao sio wetu, na nia yao ni ovu, nia yao ni potofu. Sasa hii ishu haiwezi ikamalizika kwa kelele za Mwakyembe na baadhi ya viongozi wa makanisa. Ni lazima uonekane ushirikiano wa mabaraza pamoja na serikali, ikiwezekana na rais ajitokeze hadharani aseme jambo hili kwa Tanzania halikubaliki. Na tukiwa kama viongozi wa dini sasa, tuiache serikali ifanye kwa upeo wake, lakini kwa upande wetu sisi kama viongozi wa dini tusimchukue shoga kama adui. Siongelee ushoga, naongelea shoga. Tusimchukue shoga kama adui, ila tuangalie namna gani tuna uwezo wa kumsaidia aondoke kwenye ushoga. Nimeona status za watumishi wengi wananukuu ile andiko la Walawi kwamba mwanaume anayelala na mwanaume mwenzake apigwe mawe mpaka afe. Sasa tuko kipindi kingine sio cha kuwapiga mawe. Kama tuna nguvu za Mungu kweli, Tuwapenyeshee nguvu za Mungu hawa watu ili hizo tabia ziwaache. Kwa mpaka hapa mimi nampongeza sana Mheshimiwa Mwakyembe pamoja na timu yake yote kwa kile walichokifanya, lakini haitakiwi kuwa semina ya siku moja au movement ya siku moja. Inatakiwa iwe movement endelevu na serikali iunge mkono bila kuhofia misaada na mikopo ya hao watu ambao wanasapoti vitu kama hivyo.
Kuna majina ya taasisi mbalimbali, lakini pia watu mbalimbali ambao tayari walikuwa ile ripoti imewataja mle. Ninyi kama wachungaji mnatoa ushauri gani hasa kwa watu ambao tayari wameshatajwa na ripoti imeshatoka, na kwa mtazamo ni kwamba ile ripoti bado haijapelekwa serikalini, na ndio maana hata kwenye mazungumzo Mwakyembe akasema nitapeleka kwenye uongozi wa serikali. Mtazamo ni upi na ushauri ni upi kwenye hili?
Mtazamo wangu katika hilo ni huu. Kwanza kabisa, hizo taasisi ambazo zimetajwa, na nimeona yule dada wanasema hiyo research wameifanya tangu mwaka 2016. Ina maana hayo mambo yana muda mrefu hapa nchini. Serikali ipo, vyombo vya dola vipo, usalama wa taifa wapo, wajitoe muhanga sasa. Kwa kuwa yameshatoka hadharani, hizo taasisi zifungiwe, na hawa ambao wanatumika kuharibu vizazi vyetu, kaka zetu na dada zetu hapa Tanzania, wachukuliwe hatua. Na mimi nilikuwa naanzisha kampeni. Hawa mashoga si wanajulikana, tukienda hata mtaani tunawaona. Ukizunguka usiku kwenye night club huku hapa club Masai, Mwananyamala, ukizunguka mashoga wapo wanajulikana. Kwa wafanyiwe counseling, lakini vile vile wataje na mabasha wao. Hakuna shoga bila basha. Wataje na mabasha wao, na hao mabasha ndio wapewe adhabu kali kuliko hawa. Umeelewa? Kwa sababu hao ndio wanawashawishi, wanawapa hadi hela inavyoonekana. Wapewe adhabu kali bila kujali huyo basha atakuwa ni mwanasiasa nguli, atakuwa ni mfanyabiashara nguli au kiongozi wa dini, bila kujali heshima yake. Yaani akishajulikana kwamba huyu mtindo wake ni huu, achukuliwe hatua. Kama ni mtendaji wa serikali, hatua ya kwanza afukuzwe kazi. Kama ni mfanyabiashara, hatua ya kwanza afilisiwe. Sasa hawa mabasha ndio wabaya zaidi kuliko hata hawa mashoga. Sababu umesikia kesi nyingi vijijini, unasikia mtu amelawiti mtoto, mtu ile ni nadhani hizo ndio kampeni zao, wanatuharibia kizazi. Tukikaa kimya, tusipokuwa wakali kama serikali katika eneo hilo, miaka 10 20 ijayo hatutakuwa na taifa. Ukishaharibu mwanaume akapotea kwenye taifa, usitegemee kuwa na taifa. Mwanaume anatakiwa kwenda vitani. Unakumbuka hata pale Ukraine kuna jamaa transgender alikuwa amebadili jinsia, lakini kwenye cheti chake anasomeka jina la kiume. Walimkamata aende vitani, akawa analia akiwa anamwambia hapana, wewe sio mwanamke, wewe ni mwanaume. Sasa pamoja na kwamba mambo yao kwao yanaruhusiwa, lakini ilipofika wakati wa kupigana vita walisema hapa hakuna cha ushoga wa transgender, mwanaume yote as long na jinsia ya kiume, shika bunduki twende vitani. Sasa tulinde sana watoto wetu wa kiume, tulinde sana mabinti zetu, tuwe makini kwenye shule tunazowapeleka, lakini msisitizo wangu ni ule, serikali ijitokeze, viongozi wakemee wakishirikiana na viongozi wa dini, lisionekane kama ni ajenda ya Mwakyembe na baadhi ya viongozi wa taasisi binafsi. Ijulikane kabisa hii ni ajenda ya serikali katika kuwatetea Watanzania na familia zao.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.